Kwa ni muhimu sana kwa kuwa idara, sisi ni watumishi, tuwatumikie, tuwahudumie wananchi. Fedha iliyoletwa hapa ni fedha ya kodi ambayo wananchi hao wanalipa tumbaku, wanakatwa kodi, zimewekwa pamoja, lundo zimeletwa hapa bilioni 1 na milioni 500. Ujumbe ni nini kwa wananchi? Kwamba hii bilioni 1 inajenga hospitali, ile kodi yenu tuliyokata kwenye tumbaku, kwenye korosho na mazao mengine. Waone kwamba kodi yao kweli inajenga majengo wanayotamani na yao kwa viwango. DMO tulikuja hapa tukuta milango mibovu kabisa na Mtumbo ambao kuna miti mingi. Kwa nini ulikubali kuweka milango ile na wewe uko hapa kila siku? Na kwa nini huyo aliyekuwa anasimamia usimwambie milango tuliowekea hapa hospitalini haina viwango? Leo umepita kunionyesha milango bora kabisa na kuuliza mmetengeneza wapi? Kumbe hapa. Hata kama ungekuwa Songea mjini, hapa hapa. Kwa nini tulikubali kuweka milango mibovu tukijua kwamba tunaweza kuwa na milango mizuri? Kwa nini? Leo umeweka milango yenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Mmeipata wapi? Hapa hapa Namtumbo. Haina maana, ni kupoteza fedha. Unajua ile milango mibovu mmetumia fedha. Hii imetumia fedha, si kwamba hii imelipa thamani ile. Hapana, mmeniambia hii gharama yake ni nyingine, maana umetumia fedha mara mbili. Sasa hili nalo penyewe ndani ya serikali halikubaliki, kwa sababu tunapoteza fedha ambayo tungefanya na mambo mengine. Kwa hiyo mganga mkuu, tunapozungumzia sekta ya afya, ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, ni jukumu lako kusimamia. Unasimamia masuala ya tiba, huduma zinakwenda, lakini majengo. Tengeneza ratiba mpaka usiku, magari yapo, tembea wilaya ya Namtumbo, hata kama ni kubwa kuliko wilaya nyingine, bado wewe ndio umepewa dhamana. Kila mmoja atimize wajibu wake. Nimekuta milango ya aina mbili pale. Kuna ile nyeusi nyeusi lakini strong, kuna ile imependeza sana kongwe strong. Sasa kwa nini msichague ile nzuri ile iwe ndio ile nzuri strong kwa ndio milango kwa hospitali ya wilaya? Huku milango ni ile ile nzuri. Nimeambiwa hapo kwamba wakandarasi wale wawili, mchukue yule aliyetengeneza mlango huu mzuri wa mkono aweke hapa kwenye majengo yote yaliyobaki mapya, na mkuu wa wilaya simamia kwamba milango ile mizuri ndio inawekwa kwenye jengo hili. Hakuna atakayekuja tena hapa, wewe ndio uko hapa. Wekeni milango bora. Ndugu watumishi wenzangu, kila mmoja awajibike. Narudia tena, ndugu watumishi wenzangu, tumsaidie kazi rais wetu. Rais yuko mmoja, makamu wa rais yuko mmoja, waziri mkuu mmoja. Tuna wilaya ngapi nchini? Tuna hospitali ngapi? Leo tunajenga hospitali ya wilaya hii ya 85. Unatarajia rais atapita anakagua kila kitu? Hapana. Lakini yeye ndio kiongozi wetu. Lazima sisi aliotoa majukumu ya kumsaidia, kila mmoja afanye wajibu wake.
Wilaya hii ni kubwa kijiografia, lakini pia ina wananchi wengi. Wana upungufu mkubwa wa magari ya huduma za afya, yakiwemo magari ya wagonjwa. Mheshimiwa Vita Kawawa alisema, waheshimiwa wabunge wa mkoa walisema, Mheshimiwa Rais alisikia kilio cha Wanaruvuma, wana Namtumbo, na kipindi chochote kuanzia sasa gari jipya la wagonjwa litaletwa kwenye kila halmashauri za mkoa wa Ruvuma ikiwemo Namtumbo, lakini kuna gari la usimamizi wa huduma za afya italetwa kwa kila wilaya, itapata magari mapya mawili ya huduma za afya. Makofi mengi kwa kazi kubwa ya rais wetu. Mheshimiwa Rais ameleta jumla ya shilingi takriban bilioni 4 na milioni 200 kwa ujumla tangu tumeanza mpaka sasa. Na kazi ya ujenzi wa miundombinu ndugu zangu mnaiona, lakini vifaa tiba vimeletwa zaidi ya milioni 500 ili wananchi wa Namtumbo wapate huduma za kulazwa, huduma za upasuaji na huduma mbalimbali ndani ya wilaya Namtumbo, wasitumie gharama kubwa kwenda Songea na kwenda maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Miezi miwili iliyopita Mheshimiwa Rais ameelekeza kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, imeletwa mashine ya kisasa ya X-ray ambayo ndugu zangu wana Namtumbo, sasa tukipata bahati mbaya ajali na kuhitaji vipimo vya X-ray, tutapiga X-ray ndani ya hospitali ya wilaya ya Namtumbo. Makofi mengi kwa Rais. Halmashauri hii imekuwa na upungufu mkubwa wa watumishi wa afya, lakini serikali imeendelea kuleta watumishi. Kwa mwaka uliopita katika mkoa wa Ruvuma jumla ya watumishi 263 wameletwa ndani ya mkoa huu. Haijawahi kutokea ndugu zangu, ni hatua kubwa ya kuleta watumishi wengi sana kwa wakati mmoja, na halmashauri ya Namtumbo imeletewa madaktari, wauguzi na wataalamu wengine jumla 40.